Watu watangatanga na raha ya dunia hii, sisi ni wapitaji hapa duniani. Haya dunia yatakwisha, makao yetu kwa Mungu. Haya ya dunia yatakwisha mama,
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nina ujumbe mzuri sana jioni ya leo inayosema kwamba ujumbe wetu unaokuwa tayari pale, kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
I have the good news today that says our word of today is to search, to be at peace with everybody, to search, to be at peace with everybody.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wiki iliyopita tulihubiriwa na mtumishi mwenye Shukuru, alituambia nini?
Last week, we were preached by the evangelist Shukuru. What did he tell us?
Mama Nyota alikuwepo na tuimbisha wimbo sifa na maabudu, sana, mbarikiwa sana. Unaweza kutuambia nini? Unakumbuka alituhubiri mtumishi?
Do you remember what they taught us?
Unakumbuka alihubiri mtumishi? Mtumishi Shukuru alihubiri somo. Mwingine nani alikuwepo Jumapili?
You look.
Pascal hivi. Alihubiri nini? Huzuni inayoleta furaha.
A sorrow that brings changes. A sorrow that brings.
Kwa hiyo waliokuwepo na tuwe tunajaribu kuandika.
So whoever, let's always try to be writing.
Na unapoandika usio tunaandika hapo tudanganywa, hauna muda wa kusoma.
And when you are writing, it's not just to write and do not read it.
Biblia inasema hivi, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu,
The Bible tells us, let the word of God be filled in us.
hata kama hujui kusoma.
Even though you do not know how to write or to read,
Lakini mbona haukusoma kile pesa kusahau pesa?
it could be that you do not know how to read, but to count money, you know.
Hivi ni nani hata kusoma anasahau namba ya pesa? Ni nani?
Who among us has ever forgot how to count money?
Emmanuel, huko Burundi ulikuwa kuna mtu wa kusoma kwenda shuleni, lakini ukimpa pesa anajua pesa.
Wherever you are in Burundi,
Hakuna mtu anasahau pesa.
there's nobody who forgets money.
Kwa hiyo hata neno ukiwa serious
Even the Word of God, when you're serious, you will know and you will understand it.
utashika la Mungu na utalielewa. Kwa hiyo leo tuna ujumbe unasema kwamba
And today,
tafuteni kwa bidii
search
kuwa na amani na watu wote.
to have peace with everybody.
Na ujumbe huu kutoka kitabu cha Ibrania.
It's in the book of Hebrew.
Kitabu cha Ibrania ni waraka ulioandikwa kwa Wakristo wa Wayahudi
The book of Hebrew is a letter that was sent
kwa mateso waliopitia
to all the burdens that they went through,
na ukatishwa tamaa zote walizopitia.
and the time that they were discouraged.
Mwandishi akaongozwa na Roho Mtakatifu
The writer,
au na Mungu ili
we ought to have the Spirit of God so he can encourage us, so he can encourage the Jews.
kutuhimiza tena au kuhimiza Wayahudi, na si Wayahudi tu, hata kwa wewe, ili mateso unayopitia, magumu unayopitia, shida mbalimbali, ukimtumainia Mungu utatoboza, utatoboza.
Not just the Jew, even to you. So all the burdens that you are going through, the problems that you are going through, all the problems, if you were to believe unto God, you will go through. You will go through.
Usikate tamaa.
Do not be discouraged.
Kwa hiyo katika kitabu cha Ibrania kuna ubora wa Yesu Kristo.
In the book of Hebrew, it shows the benefit of the goodness of Jesus Christ.
Yesu Kristo ni bora zaidi ya kila kitu.
Jesus Christ is greater than anything.
Yesu Kristo anafaa zaidi ya kila kitu.
Jesus Christ is worthy than anything.
Sijui wewe mwenzangu, lakini mimi binafsi niko radhi chukua kila chochote, lakini niachie Yesu wangu.
I do not know you, my friend, but me personally, I am willing to take anything. You can take anything from me, but leave me my Jesus.
Haleluya! Ukiwa na Yesu una kila kitu, una utajiri.
If you are with Jesus, you have everything. You have wealth.
Watu wanaweza kuona hauna pesa, lakini wewe ni tajiri.
People will see you. Will see you not have money, but you are rich.
Pesa zitakuja, maana Biblia inasema dhahabu na pesa, fedha na dhahabu,
Money will come because the Bible tells us money and gold.
vyote ni mali ya Mungu, na wewe ni mali ya Mungu.
Wealth and gold is all the nature of God. And you are his riches.
Kwa unapomkabidhi Yesu maisha yako si ya ujanja ujanja, si ya unafiki unafiki,
So whenever you give yourself to Jesus, you give yourself to Jesus, your life shouldn't be, you shouldn't be a tactical living your life of hypocrisy.
ndipo utaona ubora wa Yesu, ndipo utaona manufaa ya Yesu.
That is how you are going to see the goodness of Jesus Christ. That is how you are going to see his goodness.
Yesu wangu hailishi usome, lisha usipokusoma,
My Jesus. It doesn't matter if you are an educated person, even though you are not educated, Though you are a dying person, he sees your faithfulness, your life, your time, your work, your possessions, and everything that you give, without being pushed, you give with love and he comes to settle in you and to implement so, and come to encourage you to do his will.
lisha ukilema, yeye anaona uaminifu wako, maisha yako, muda wako, mali zako unatoa bila kulazimishwa, unatoa kwa upendo, na yeye anakuja kukaa ndani yako na kuweza kuhimiza ili wafanye mapenzi yake. Napenda sana waraka wa Injili ya Yohana
I love so much the book of John 14:23.
14:23 inasema hivi:
It tells us,
shika neno la Bwana.
keep the word of God.
Na ukishika neno la Mungu, mtu akisema ashiki neno la Mungu, ukishika neno la Mungu,
If you keep the word of God, when you have the word of God, me God, or Jesus, I will come to settle in you.
mimi Mungu au Yesu nitakuja kufanya kikao ndani yako. Can you imagine?
Can you imagine?
Fikiria Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu waje wafanye makao ndani yako.
Just think about it. God and Jesus and the Holy Ghost come to rest in you.
Sinaeleweka?
I'm not sure if I'm being understood.
Ukishika neno la Mungu,
If you keep the word of God,
nitakuja kufanya makao ndani yako.
I will come and settle in you.
Bwana Yesu asifiwe.
May God, in the book of Hebrews, it shows us
Kwa kitabu cha Ibrania kinatuonesha ubora wa Yesu Kristo.
the goodness of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Jinsi Yesu alivyokuwa bora kuja kuniokoa, kuja kunitoa katika utumwa wa dhambi,
How Jesus was great to come and save me, to come and rescue me from the world of sin,
kuja kutoa katika shida zilizokuwa nazo.
from all the problems that I have.
Kwa fungua Biblia yako kitabu cha Ibrania
So you may open your book in the book of Hebrew 12,
sura ya 12 mstari wake wa 14.
verse 14.
Waebrania.
Hebrew.
Na kabla ya kuendelea kwenye neno, nitaomba samahani kwa wale waliochukuliwa kachelewa kidogo.
May ask for forgiveness to those who came in a little bit late.
Nitaomba kanisa mtusamehe sana kwa hilo, na tunahitaji sana hata watu wasio na usafiri.
We ask for forgiveness for that. We ask for people who can also be willing to help with transportation if you have a vehicle.
Kwa wale walio na gari kusaidia, nitaomba Richard
May I ask from Richard,
Obedi wana gari zao kusaidia watu kuwarudisha nyumbani.
Obed. They have their good cars.
Msitoke mapema, nitawapa watu wa kurudisha nyumbani.
Please do not leave early.
Tusaidiane kwenye kazi ya Mungu.
You may be helpful to transport people.
Watu wamekuwa wengi
We have so many burdens,
na gari imekuwa ni moja.
and we have just one vehicle.
Tunasoma neno la Mungu kitabu cha Ibrania sura 12 mstari wa 14, mstari mmoja tu unasoma kama ilivyoandikwa: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
We read in the book of Hebrews 12:14. Pursue peace with all people,
na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Bwana pasipokuwa nao.
and holiness without which no one will see the Lord.
Tafuteni kwa bidii,
Pursue.
tafuteni kwa bidii amani na watu wote,
Pursue peace with all people,
na pasipokuwa utakatifu huo kwa kutafuta kwa watu wote,
and without which, but seeking it, and no one will see God.
hakuna mtu atamuona Mungu. Hebu jiulize mwenyewe hapo ulipo.
Just think about it.
Unapenda ibada?
Do you like the service?
Unafunga?
Do you fast?
Unaomba?
You fast, you pray, you give a tithe.
Unatoa fungu la kumi? Je, una amani na watu?
Do you have peace with people?
Unawapendeza watu?
Are you pleasant to people?
Luka 2:52, Yesu anasema
In the book of Luke, Luke 2:52, Jesus says,
nampendeza Mungu
he who pleased the Lord,
pia na wanadamu.
I please God and also people.
Sasa sisi watu wengi, mimi nikiwemo,
So many of us, and I included,
mimi sija na watu, mimi sija na watu, mimi tu niko na Mungu wangu tu.
I do not care about people. I only care about God.
Ndiyo na Mungu wako, lakini Mungu amekuletea watu
Yes, with your God. But he also bless people.
wako pembeni na wewe.
They are also near you.
Je, unawafurahisha?
Do you also please them?
Je, unawapendeza kwa tabia yako, kwa kusema kwako?
Do you look pleasant to them? By your behavior, by your mouth, by your words?
Lakini hauchelewi kanisa, hauchelewi ibada,
You do not come late to church.
unaomba na kufunga.
You pray and fast.
Lakini Biblia inasema
But the Bible tells us,
pasipokuwa kupendeza wanadamu, pasipo kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, si watu wa familia yako tu, nimesema watu wote, mataifa wote, makabila yote, majirani zako wote, kazini kwako, lazima uwe na amani nao.
without pleasing them, without pursuing peace with everybody, not just your family members, to everybody, all nations, all tribes, all your neighbors, at work, you have to have peace with everybody.
Na kama hauna amani nao, hautamuona Mungu.
And if you do not have peace with them, you will not see God.
Kuna mambo matatu manne: kutafuta
There's four things to seek.
bidii, kutafuta bidii;
To seek, to pursue
tatu, amani; nne, na watu wote.
peace with all people.
Lazima utafute.
So you ought to seek.
Tunajua kwamba ukipoteza green card
So we know that when you lose your green card,
au ukipoteza driver license
or whenever you lose your driver's license,
au cheki yako au social security, utavuruga hata benki zote ndani,
or your paycheck, or your social security, you will go and mess up with everything.
hata kanisa utaenda mpaka uipate hiyo.
Even in church, you will not even go until you find it.
Unatafuta
You will have to search for it until you find it.
mpaka ukipate. Yaani unatafuta kwa bidii
You look for diligently what you lost until you find it.
ulichokipoteza mpaka ukipate. Na ndio Biblia inatuambia tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And the word tells us to look diligently to have peace with everybody.
Ndio wanadamu, hata mimi nikiwepo,
And then to everybody and I myself, we have
tuko na mauzi, tuko na mauzi, tuko na tabia mbaya.
a bad behavior.
Unaweza kunifanyia matendo mema, lakini yakageuka mabaya,
You might do something bad to me. You might do something good to me and come to be bad.
na haina haja wewe uliokoka kunichukia au kunikataa.
And you, it's not just you who are saved to hate me or to hate me.
Leo tuna makanisa,
Many days, churches nowadays, we have choirs, we have groups of prayers.
leo tuna makundi ya kwaya, leo tuna makundi ya maombi, wanashiriki pamoja, lakini hawako pamoja.
They come together. They fellowship together, but they're not together.
Tuko pamoja, sio kwa umoja.
We are together, now in union.
Tunasali kanisa moja, tunaomba pamoja, tunaimba kwaya pamoja, lakini hatuko pamoja.
We pray together. We pray together. We eat together. But we are not together.
Biblia inasema hivi,
My Bible tells me,
imani moja, roho moja, ubatizo mmoja, na tushikamane pamoja katika hali ya upendo.
one faith, one spirit, and one baptism. And we have to come together in love.
Na kama hauko na amani na watu wote, hakuna mtu aweza kumwona Mungu.
And if you are not at peace with everybody, there is no one who's going to see God.
Utaingia kanisani, utaombewa, utaimba sauti kama malaika, lakini ujue mbingu never utaiona.
You will come to church, you will be prayed for, you will sing to any type of voice, but you know that the kingdom of God you will never see.
Bwana aturumie sana, Bwana aturumie sana.
May God have mercy on us. May God have mercy on us.
Tunapoongea maneno haya, watu wengine hawatuhukumu.
Whenever we talk about all these, so people start bringing excuses.
Mimi sijui maisha yako, wala hujaniambia maisha yako.
I do not know your life, and you do not have to tell me your life.
Na Injili au Biblia imeandikwa, haikuandikwa juu ya miti, haikuandikwa juu ya wanyama, imeandikwa sisi maisha yetu binadamu
But the gospel or the Bible was written, was not written just for the trees, was not written for the animals. It was written for our lives as human beings who are going to go through all these.
tunaokwenda kuyapitia. Na mhubiri kama mhubiri anaposema na neno na ukiona nimekugusa, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
And whenever a preacher comes and preaches, and if you find that word to touch your heart, do not make your heart to be so hard.
Jitafute, jitafute.
You have to examine yourself, check yourself.
Si mtu akutafute, si mtu akutafute, si mtu akulazimisha kutafuta, lakini majukumu yako Mkristo, jitafute mbele za Bwana.
Not to wait for somebody to look for you, not to look for somebody to come and preach you. But you as a Christian, your responsibility is to find yourself before the Lord and find yourself, where did I go wrong?
Ni wapi nimeteleza? Ni wapi nimeacha upendo wa Mungu?
Where did I left the love of God?
Na urudi, utubu, uungame, ili uwe na ushirika na Mungu, ili uwe na ushirika na watu.
And come back and repent. Repent. So you may have fellowship with God. So you may also have fellowship with people.
Leo kuna watu wamehama kanisa,
There's people who have left the church.
kuna watu wamehama nyumba maombi, wamehama makwaya, si hapa kwetu tu,
They have left the prayer. They have left choirs. Not just Of somebody
Mimi hao watu hao siwataki watu.
and claim, oh, these people, I do not like these people.
Sasa tukupe jina gani? Wewe ni mnyama.
What kind of name are we going to give you? Are you an animal?
Halo?
Hello?
Hao watu, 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 watu.
These people, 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 people.
Wewe ni paka.
Are you a cat?
Halo?
Hello?
Na ni mtu.
You are also a human.
Na kila mtu ana mapungufu yake.
And everybody has their weakness.
Lakini katika mapungufu hayo ndio maana Wagalatia 6 imesema hivi, tuchukuliane mizigo,
And in those weaknesses, and that's why the Galatians 6 tells us, let's take the burdens of each other.
tubebane, tubebane ili tuweze kufika salama.
Carry burdens of each other so we may help and arrive safely.
Tafuta
Seek.
kwa bidii zako zote kuwa na amani na watu wote, si watu wachache, watu wote.
Seek with all your heart to be with everybody. Not just some people, but all of them.
Hata wanapokosea, wanapokosea, wewe wasamehe, wewe waombee, waone baraka zako.
Even though they've done something wrong to you, you are to forgive them. You are to pray for them, so to have blessings.
Na ndivyo Mungu anahitaji, na huo ndio utakatifu.
And that is what God wants. And that's the holiness.
Sio utakatifu kanisani tu wakati wa kuomba, sio utakatifu tu wakati uko sio unafunga.
Not the holiness just in the church. Not the holiness only when you are fasting.
Utakatifu ni kitu endelevu,
Holiness is something continuous.
maisha yako yote.
Your entire life.
Amen.
Amen.
Mungu akushuhudie na wanadamu akushuhudie.
May God testify about it. And also human beings to testify.
Mwanadamu atamfanyie mema.
Human will do good to you.
Wewe unaambia pastor,
And pastor, you might come to me, Pastor, I not to work.
kaa chini, usifanye kazi, na mimi nitakuwa nakulipia nyumba, kila kitu, na kila mwisho wa mwezi nakupa dola 5,000, 10,000.
But I'll be paying for everything. And every month, I'll give you 5,000 or 10,000.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
And the first month, second, third.
Mke wangu huyu vitu hizi pesa natoa wapi hizi?
My wife, this Fiston, where does he get this from?
Ni za kuzimu hizi.
From hell?
Simuoni vitu vizuri.
No, I'm not seeing Fiston well.
Ona Fito amenionea imani
Fiston has took us a faith, and he was pushed by the Spirit of God, so he could bless me.
na ameguswa na Roho wa Mungu ili anibariki, lakini naanza vikao huko na mke wangu.
But me myself, I started having a contention with my wife.
Ni yule mtu na kuzimu, yule mtu na kuzimu.
This person not good. This person is from the devil.
Ndivyo wanadamu walivyo.
That's how human beings are.
Hata Mungu aliyetuumba anatushangaa.
Even God who created us is also surprised and seeing your jobs.
Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi.
You'll be praying, oh God, help me with a job.
Ukipata kazi, Mungu serikali hii nipate 10,000 tu, 10,000 tu.
Whenever you get a job, oh God, if you may help me to get 10,000.
Kule Mungu nasikia 10,000 pa.
And God hears you and give you that 10,000.
Ningepata 15,000.
Oh, if I were to get 15,000.
Mungu nisaidie niende Amerika.
Oh, God, help me to go to America.
Ukaomba kweli kweli, umekuja Amerika.
I pray. And you came to America.
Ukuta ulifikiri utakuja Amerika
You thought that whenever you get to America, you'll also go and grab money somewhere.
utaokota pesa. Asiyotumika asile hapa.
In this country, whoever who does not work shouldn't eat.
Hata sikia tumbo nauma, lazima uende kazini.
Whenever you hear your stomach hurt, you need to go and work.
Usho mtu hapa anakudai bile na anasema huko kuna naomba ile bile yangu.
Have you ever seen somebody to go to the door and knock on your door, I need my bill?
Mwalimu alisema una miaka mingi sana hapa.
You've been here for so long.
Kwenye mlango wako ushaanza anakudai nani bili?
On your door. Have you ever seen anybody coming to knock on you asking for money?
Ni barua tu inakuja.
It's just a letter is sent to you.
Sasa katika hali hii inalazimisha ufanye kazi uko mgonjwa.
And in that condition, you are to work.
Utake usitake, ufanye kazi ili ulipe majukumu.
Even if you do not like it, you'll have to work.
Sasa mtu mmoja amekuonea imani, lakini umeanza tena kumsema vibaya.
So if somebody just have faith and you started to talk bad on them, that's how human beings.
Huyo ndio mwanadamu. Lakini haina haja kumchukia, haina haja kumkimbia.
But you do not have to hate them. Do not run from them.
Wewe tu ni kujitenga naye.
You are supposed to just separate yourself a bit.
Unapoona ni adui wako, wewe endelea kujitenga naye, lakini usimchukie.
If you see them as your enemy, just separate yourself, but do not hate them.
Jambo jambo, habari habari.
Salute them, greet them.
Basi unajua ukiwa rafiki na mtu sana, na nakwambia ndugu yangu, usimwamini kila mtu.
You know when you are so close to somebody, I tell you, my friend, do not trust everybody.
Nimeona mtu mmoja, hasa wamama hao, hata wababa leo, baba leo wamekuwa wanawake tu, baba wamekuwa na roho za wanawake.
I've seen somebody, especially mothers, even those men who have a spirit, a heart as a man, as women.
Mimi najua Wasutu walikuwa wanawake zamani, Wasutu walikuwa wanawake,
Back in the days, gossipers were just women, but today, even men, they just do not have breasts.
lakini leo nao wanaume, yaani wamekosa tu maziwa tu. Bwana tuumie sana, inacheka sikitisha.
May God have mercy on us. You laugh, but it's,
Utamwamini mtu mmoja alimwamini rafiki sana,
you will.
Alimwamini rafiki yake sana,
There's a person who believed his friend a lot and told his friend all his secrets and told them everything.
akamwambia siri zake zote, akamwambia kila kitu. Yule mtu akamchoka, akajua udhaifu wake.
And that person was tired of them.
Lakini siku moja urafiki unaendelea miaka, wakagombana kidogo.
So one day after years, they fought just a bit.
Walipogombana, yule mtu alishindwa kuvumilia siri,
As they fought, so that person was not willing to keep that secret.
akafungua kila kitu wazi, hata mambo ya ndoa ya mke wake akafunua kila kitu.
And they released openly everything. And everything about the marriage of that woman, he released everything.
Mtu alitaka kuaga hata nje,
And that person was almost trying to leave the city.
alikaa, yani aliumizwa sana.
Was painful.
Kwa hiyo nataka kuambia usimwamini kila mtu.
So I'm trying to tell you, do not just believe anybody.
Na naona Biblia inasema hivi, wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu.
And I'm trying to tell you, those who are being guided by the Holy Spirit are the children of God.
Mbele ya kumwamini mtu, mbele ya kumzoea mtu, omba Mungu akujulishe, je, huyu mtu Mungu umenipa huyo mtu,
Before you go with anybody, go to God to show you, God, you have shown me this person. Is this the person that you have for me?
hata nikimwambia vitu vyangu atavumilia?
So if I were to tell them my things, are they going to keep it?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata usijaribu kumwamini mtu yeyote.
Do not even try. Do not even try to believe anybody.
Unajua adui anakuja na maneno mazuri sana ili kukuvutia umwambie kila kitu.
You know, the enemy comes with in a nice way. So you could be attracted to you. So you can tell them everything.
Baada ya kumwambia anakutangaza.
And after telling everything, they also go and after telling them your weakness, and they just doubt you.
Baada ya kujua udhaifu wako anakutema. Hata mambo ya siri mwambie.
And all your secrets.
Unasikia mtaani sasa,
All your secrets that you have told them, you come and find them in the streets.
ametoka wapi? Ametoka wapi?
And then wonder how, where did it come from?
Kumbe ni wewe uliamini watu na walivyokuumiza, hata kanisa umeacha,
So you forget that it's you yourself who trusted people, and those who, and once they hurt you, the church, you even leave the church, you even leave coming to the church.
hata kwa ibada umeacha. Usiache ibada juu ya watu. Hata mimi mchungaji na udhaifu wangu, usiache kanisa juu yangu.
Even me, the pastor, I have my weaknesses. Do not leave everything because of me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wala usimchukie mtu, wala usimwombee maombi ya kumuua.
Do not hate anybody. Do not pray any prayer that will harm them.
Leo nikijua mtu ameniudhi, namfungia na kumfungia, namfungia maombi.
Even if when I know somebody who has done bad to me, and then you even go to fasting.
Mungu msaidie fulani aweze kufa, fulani aondoke.
Oh God may help this person so they may die.
Asi maombi.
So they may die. Those are not part of prayer.
Maombi yako ni yako Mungu mpe maisha marefu, aone baraka zako, aone baraka zangu, aone kuinuliwa kwangu, aone afya yangu.
Your prayer should be to ask God to give them a long life so you can see your blessings. So they may see their blessings. So they may see your rising. So they may see your health.
Hata angekuroga, hata angefanya nini, wewe hauna kupigana naye.
Even though they may have witchcraft you, even though they did anything, you're not supposed to go.
Yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekushindia.
You're not supposed to go fight with them. There's a God who fights for you. There's a God who wins for you.
Yeye mwenyewe amesema hivi, maadui zetu watakuja mbele zetu na kutuomba msamaha.
That's a God who says, and your enemies will come. Your enemies will come and ask forgiveness.
Ukiwa na Mungu hivyo, haujakuona mtu, haujakuona mtu anakuja kwako,
If you walk with God, haven't you seen a person comes to you?
Anzu, bwana, kaa ange na fulani hivi, mbona napata unakuja jua nini?
Oh, Anzu, be careful of that person. Are you and pastor? What's going on with you?
Bwana, kile amesema juu yako na kisa amepanga plani, amesema atakukomesha, atakuua, kaa ange naye, lakini usimwambie nimekuibia siri.
Everything that he said about you. So, and the plan that he has, he's going to do something on you. He's going to kill you. And be careful of him. But not tell him. Do not tell him. You are just telling the secret.
Kuna watu na anakuambia hivyo, amini, amini.
So there's people. And whatever they tell you, believe.
Ndio utaona dalili ya yule mtu anakuambia kabisa,
So you will start to see changes.
lakini yeye anataka kujiosha, ajitoe ili aonekane ni mwema kwako.
But them, they try to sanctify themselves to be at peace with you.
Sasa yeye wakati ule aliongea nini?
So by the time that they were receiving that information, what did they say?
Aliyokuwa pale aliongea nini? Bwana atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Acha kuamini kila mwanadamu.
Do not just believe anybody.
Tuwe wajanja kama nyoka.
Let's be wise enough like a serpent.
Nyoka ni shetani,
A serpent is Satan,
lakini ni mwerevu sana nyoka, ni mjanja sana.
but it's very wise, very clever.
Na sisi waliookoka tuache ujinga,
And us who are Christians, let's not be dumb enough.
tuache upumbavu. Na ndiyo maana kitabu cha Hosea 6 inasema watu wangu wanaangamizwa, si kuangamia, wanaangamizwa
And that is why in the book of Hosea 6, it tells us that my people perish by the lack of knowledge.
kwa kukosa maarifa. Yaani tulijua watu wa kiroho sana,
You might just take yourself As a spiritual person to a point that you forget yourself.
Tunajisahau. Haina haja kumwona mtu.
Even though you follow somebody, whenever you find out that this person is my enemy, just stay away from them.
Sijua huyu ni adui yangu. Kaa naye hivi, kaa naye tu chonjo. Kaa naye chonjo. Tafuta amani naye tu.
Or just find peace with them.
Ja, sio karibu rafiki yangu, mimi na wewe.
You do not have to be my friend to talk to you.
Hai hai hai.
Now I can greet you.
Jambo jambo jambo.
Hey, hey.
Basi. Pa urafiki kwa mtu aje kwa mtu kama koti.
There is a person who getting closer to somebody like their suit.
Ah ah.
No.
Kaa pembeni kwanza naye.
Just stay away from them a bit.
Lakini mnaishi kwa amani.
But live with them in peace.
Mnaishi kwa salama.
Live with them in good terms.
Vizuri tu, jambo jambo.
We just good, we greet each other.
Akiwa na shida, akiwa na shida, Roho wa Mungu msaidie, msaidie.
There's no problem. If the Spirit of God tells you to help them, do it.
Lakini hiyo pesa unamsaidia, uiombee kwanza.
But that money that you're giving them, you have to pray for it.
Na wengine wamefungwa na pesa, nitumie pesa na umwa.
Because somebody can say, hey, send me some money, I'm sick.
Unamtumia anaifunga.
You send the money and they block in the realm of the spirit, so your things could not go well.
Mambo yaendi vizuri. Bwana atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Tutafute amani na watu wote.
We ought to seek peace with everybody.
Tafuta amani na watu wote kwa bidii,
Such peace with everybody. Diligently.
kwa bidii,
Diligently.
na ndipo utamwona Mungu.
And that's how you're going to see God.
Lakini kama utafuti amani na watu,
But if you're not pursuing peace with everybody, to see God is hard.
kumwona Mungu kwako ni shida. Zaburi 34
Psalm 34,
mstari wake wa 14.
14.
Zaburi 34 mstari wake wa 14
The book of Psalm 34, 14.
inasema hivi: acha mabaya ukatende mema, ufate amani ukaifate.
It says, depart from evil. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Acha mabaya mpendwa, acha mabaya
Leave all evil.
unayofanya
The evil that you do, all that you
kwa ajili ya watu wengine.
do because of somebody else.
Huyo mtu unamuudhi
Those things that you are burdening, that person that you are burdening is also an image of God.
ni mfano wa Mungu. Kwa ukimuudhi huyo mtu, Mungu atashughulika na wewe.
When you burden that person, and also God is going to deal with you.
Unajua kuna watu wanaingia kanisani, wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini wamegusa pabaya.
You know, there's people who come to church, they work, they do businesses, but they have touched on the wrong button.
Sio kila mtumishi kumuongeaongea vibaya, sio kila mtu.
Not every servant of God you are to speak to them every.
Kila mtu ana neema yake yuko na Mungu. Kuna watu hawafanikiwi.
There's people who are not successful in this life.
Unakuta mtu anamvua mtu nguo, au jinsi tulivyo wanafiki sasa.
You find a person just making, you know, there are so many Christians who are very, they will go outside there and tell the lies.
Unanivua nguo huko nje, bado anakuja Bwana asifiwe.
And Bwana asifiwe, praise the Lord, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Nabariki sana. Sawa, mimi sikuwepo na unanisifu sawa, lakini huyo Mungu unaomuomba, huyo Mungu unamtegemea,
Yes, I was not there. And if you are praising me, the God that you trust in,
ulivyokuwa usiku unaniongea mimi vibaya.
that when you were praying about to God all the battle me, so whenever we meet you, we greet each other.
Tunapokutana sasa tunasalimiana, kwani Mungu atakubariki kweli?
Does God going to bless you?
Mungu atakuwa upande wako kweli?
Does God going to respond to you?
Halo, Mungu atakuwa upande wako?
Hello? Is God going to be on your side?
Ndugu zangu, tuache mabaya tukatende mema.
Brethren, let's leave all evil and do good.
Kuna wimbo mmoja wa waimbaji waimbaga,
There's a song the singer said,
uache mabaya tukatende mema,
leave all evil and do good.
nalaira nalaira sintakorera miungu. Sauti yangu inavunjika huko. Tunaapa hatutatumikia miungu,
We do say an oath to say that we are not going to serve the God.
tutamtumikia Mungu wetu.
We are going to serve the God.
Lakini huyo Mungu tunamtumikia
But the God that we serve,
ni Mungu wa mtengano, ni Mungu wa chuki, ni Mungu wa ukabila?
is he God of separation? Is he God of hatred? Is he God of tribalism?
Ni Mungu mtakatifu, na ametuweka katika hali ya utakatifu, pambano, lakini tubebane, tukubaliane kubebana,
No. He's a God. He's a holy God. And he made us in the, even though there's conflict, we are to take each other's burden.
tukubali kuvumiliana.
We are to be together and
Na ndiyo tuko wanadamu, ndiyo tuko wanadamu, ninaweza kukosea,
yes, we are human beings.
Am I do something wrong?
Umefanya hatua gani?
What step did you take?
Je, umekuja kwangu tukaongea?
Did you come to me to talk to me?
Au mimi nimekuja kwako tukaongea kwa jambo hili?
Or did I come to you and talk to you for this matter?
Lakini umelipuka tu.
So you just blow up.
Bwana atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Kama hutendi mema,
If you do not do good,
kama uchukia ndugu yako, mwanadamu yoyote, awe mfupi, awe mnene, awe kilema,
if you hate your friend, any person, either overweight or short, is they are made in the image of God.
ni mfano wa Mungu. Na ukimchukia wewe, umemchukia Mungu.
And if you hate them, you also hate God.
Amen.
Amen.
Vitu vingine viko hizi.
Everything is some other stuff are just easy.
Sio mpaka uende kwa manabii wakuulizie.
You do not have to go to the prophets to be told.
Wewe mwenyewe ni kukaa.
It's just something you personally can see there.
Mbona mambo yangu hayaendeki?
And why my things are not going good?
Mbona vitu vyangu haviendeki?
Why my things are not successful?
Ni kwa ajili ya nini?
Why?
Kuchukia mwanadamu mwenzangu?
What did I hate a friend?
Unatengeneza tu.
Just fix it.
Na Mungu ni Mungu wa rehema.
And it's a God of mercy.
Mungu anapenda mtu mwenye kujitafuta.
God loves somebody who seeks to know where they went wrong and know that they left.
Unajua hapa nimepotea, nimeacha njia. Elishi waseme aje wanadamu, yule alianguka katika dhambi fulani, lakini ukitengeneza na Mungu wako yamekwisha, unaanza vizuri tena.
It does not matter what human being says. Oh, that person collapsed in such a sin. But whenever you draw yourself near to God, that is it. You start over again.
Tuache mabaya tukatende mema au tukatende haki,
Let's leave all evil and do good and do what is righteous.
tuweze kufanikiwa.
So you may succeed.
Hatujarogwa na mtu,
We're now witched by anybody.
ni sisi wenyewe. Leo kuna watumishi, mabishop, wachungaji, mitume, wainjilisti, waombaji, waimbaji, wamisionari, wana hizo kazi, ni title tu, lakini wana tatizo na watu,
There is also bishops, pastors, prophets, evangelists, and prayers, singers, and missionaries. They have the job. Those jobs you find just a title. And find they have problems with other people.
wana magumu na watu, hata wake zao hawashuhudii vizuri nyumbani kwao,
They have problems with other people. Even their wives. They do not testify good. They do not have a good testimony about them, even their husbands.
hata waume zao. Kuna wengine hata familia zao, ukimuuliza mnakueleza tu, hebu kuuliza watu, hata ndugu yake, vipi wewe na mtumishi fulani mko vipi?
And there's some even their families, even their brothers.
Wewe na kaka yako, baba yako, mjomba wako mko vipi?
You and servant, how are you? You and your friend, your brother, your father, your uncle, how are you?
Kisi kuja kule mtu anaweza kuongeza mengine,
So you know there's another that person who adds more into anything.
lakini kisi alivyo huko na familia.
However, they are with their family.
Sasa mtu asiochunga familia yake
You know, a person who does not protect their family is a very, very.
ni mtu mbaya sana. Atachunga kanisa kweli? Atakuchunga wewe, ndugu yake tu, mke wake tu, kaka yake tu, familia yake tu, wanamsema vibaya kwa tabia yake.
Are they going to protect the church? Are they going to protect you? If they cannot protect their wife, their brother, their family, they talk badly about him.
Je, wewe amko kabila moja, amko ndugu wa moja, amkuka Lusenda, amkuka Lusenda,
What about you? You are not same tribe. You are not brother. You did not sit in Lucerne.
amkuka Baraka, amkuka Nyarugusu kambi moja, kweli atakubeba?
You did not sit in You did not be in the same camp in Nyarugusu.
Kweli atakubeba?
Is he going to protect you?
Sina eleweka. Halo,
Hello.
wokovu unaanzia nyumbani.
Salvation starts from home.
Tutafute bidii na watu wote, kuanzia kwako, kwa mke wako, kwa Mgogo. Siku moja alikuwa anafundisha, Mgogo anafundisha hivi, Mgogo
Search to have peace with everybody, starting from your home, your family.
anasema hivi, hata ukiwa kwenye kikao,
Gogo once said, even when you're in a meeting, wherever you are, your wife and calls you,
ukiwa sehemu yoyote, mke wako akupigia simu, hiyo simu usipuuze, omba samahani kwanza.
do not just reject it or ignore it. Just ask for forgiveness.
Mkuu wa kikao, samahani kidogo, naona nimepigiwa hapa, nimepigiwa na baby hapa, acha nimsikilize kwanza.
Pardon yourself. Pardon yourself. I have an emergency. I've been called with my baby. Let me just go and hear it
Akikataa basi mwambie nenda chooni.
And if he says no, just say I'm going to And if he says no, so if it was an emergency from your wife,
Atakataa, baadaye labda ilikuwa emergency kwa mke wako, naambia kuambia toka, utalala hapo, utalala wapi? Utalala wapi? Utakwenda wapi?
if your wife says do not sleep here, where are you going to sleep?
Kwa hiyo mke wako namba moja, acha nikwambie, namba moja ni Mungu,
Your wife is number one. Let me tell you. No, number one is God.
wa ni mke wako, mume wako, familia yako.
Secondly, your wife, your husband, your family.
Kama usafishe familia yako, utaomba, utaombewa, hautamuona Mungu na utaacha imani.
If you do not please your family, you will pray, you will praise, but you will not see God and leave the faith.
Mungu kwanza, pili familia yako.
God first, then your family.
Sasa watu wengi waacha familia zao,
And so there's so many, they leave their families.
hauendi sasa na agizo la Mungu.
You are not going as according to the word of God.
Utaacha baba yako na mama yako, utaambatana na mume wako.
You will leave your father and your mother and be together with your husband.
Heshimu mume wako, penda mke wako, maana mmekuwa kiungo kimoja, na hapo kuna baraka.
Respect your husband. You love your wife because you are one flesh, and that is where the blessings are.
Acha kuumiza mtu, acha kuumiza mume wako, acha kuumiza mke wako, acha kuumiza ndugu yako, acha kuumiza Mkristo mwenzako, acha kuumiza jamii.
Do not hurt anyone. Do not hurt your husband. Do not hurt your husband. Do not hurt your brother. Do not hurt your fellow Christian. Do not hurt your community.
Tumejifunga, tumejifunga.
We have entangled ourselves.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. May God praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na watu wote.
Seek to have peace with everyone.
Biblia inaonyesha mipaka isiyote. Kuna watu amani kwa ndugu zake tu.
There's people who only have peace with their own brethren.
Kama mimi ni Mbembe au Msharangwa,
Me, if I'm man, shut up.
natafuta tu wale ndugu zangu tu au ndio wangu, lakini wengine hapana, hapana.
So I just go and look for those my tribe men, and others no.
Biblia haijasema hivyo.
The Bible did not tell us that.
Ni lazima hata wanaokuudhi tafuta amani nao.
Even those who burdens you, find peace with them.
Mathayo imesema hivi 5:8, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, hao ndiye watamwona nani?
Matthew tells us, Matthew 5, those who with a good heart are those that will see the Lord.
Sasa wewe unafanya kazi, una bifu na watu, utamwona Mungu gani?
So you work with other people and you have conflicts with them.
Sijui kuna watu wengine wanaabudu babu waliokufa.
There's other people who worship those who have passed.
Kuta anaamini babu yangu aliyokufa akisema ndio naamini.
They believe that their grandparents. So wherever their grandparents says, that's what when they're going to believe.
Sisi tunasema habari za Mungu.
So we also say the gospel regarding have a good heart, a heart that will do good to others.
Uwe na moyo safi, uwe moyo wa kutendea watu mema, uwe mtu wa kujitoa kwenye kazi ya Mungu, uwe mtu mwenye kicheko, mwenye kusapoti kazi ya Mungu, mwenye kujitoa kwenye kazi ya Mungu.
God who gives himself to God. Be a person who supports the work of God, a person who gives himself to the work of God.
Uwe na moyo safi, hao ndio watamuona Mungu.
Have a good heart. Those are who will inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hao ndiye watamuona Mungu, wenye moyo safi, wasiokuwa na moyo, wasiokuwa na moyo wa machungu, wasiokuwa na moyo wa wivu.
Those are who will inherit the kingdom. Those with a good heart. Those without a good heart. And those who without jealousy.
Leo tunaweza kuwa na Anzu, nikifanikiwa
So me and Nanzu, when I'm successful, and he started to hate on me, and started to
Anzu ananichukia, amenianzia kunivimbia. Bwana tuambie sana.
make God have mercy on us.
Mwenzako akipata, shukuru Mungu, na zamu yako itafika.
Your friend did not, even if your friend did not get, just praise the Lord. Your time will come.
Mwenzako akipata mchumba, furahia, yako inakuja kufunga ndoa.
So if your friend has gotten their fiancé, just praise God with them.
Mwenzako akinunua gari, kubali kushukuru Mungu.
If your friend has gotten a vehicle, just praise the Lord.
Mwenzako akinunua nyumba, shukuru Mungu.
So if they bought a house, you have to praise God.
Na yule amechukua nyumba kubwa, ataweza kulipa madeni kweli?
So that person, do not say, the person has took a huge house, are they going to be able to pay the rent?
Hizi nyumba zimepanda bei, ataweza kweli?
With this
Mama Mtaba, Bwana asifiwe.
high rates,
Mama Mtaba anachukua nyumba yake kubwa, unaanza.
Mom Tambala's gotten their house, and then you say, they do not have a house.
Mama Mtabala hana kazi. Ile nyumba ataiweza ile? Kazi nyumba kweli?
Are they going to be able to pay for that house?
Naona ndugu zangu huwa angalisho sana vilio. Kilio kija kwako, sio kila mtu anaye kilio anakufurahia. Wengine wanasema, wengine wanakuja kwenye vilio kuangalia nyumba yako ilivyo.
So there is other who comes to,
Ne, ana kanyumba kadogo sana.
they just come to there with a different heart,
Jiko kwa chafu kweli.
and then started to criticize everything. This kitchen is very dirty.
Mungu visanya mle.
There's so many bugs in here.
Sasa huyu mtu anapata kilio, anapata nini?
Did they come for the funeral or they came for something else?
Huyo ndio mwanadamu.
So that's how a human being is.
Lakini haina haja kupigana naye.
But you do not have to fight with them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hao ndio wanadamu.
That is how human beings are.
Lakini heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed are those with good hearts, it is them who will inherit the It
Kwa hiyo ni lazima sana kujitenga na ubaya wa kila namna ili tupendeze wanadamu pia na Mungu.
is very important to separate yourself from all evil, so you can please people and also God.
Wagalatia sura 6 mstari wa 7 imesema hivi: msidanganyane, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Galatians 6. Galatians 6 says, do not be deceived. God cannot be. Ulisoma Galatia?
Ndio Galatia 6:7 inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote unachopanda mtu ndicho atachovuna.
Can somebody read it for me there?
Anacho
Can somebody for English Bible read it for me?
Galatia 6 mstari wa 7, 6:7. Twende tuondoshe. Msidanganyike,
Do not be deceived. Do not be deceived.
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho utakachovuna.
God cannot be deceived. Because whatever that you plant, that's what you sow.
Ukipanda mabaya kwa ndugu yako utavuna hicho hicho.
If you plant evil to your friends, that's what you are going to sow.
Hata ukifa watoto watavuna, watavuna yale.
And even when you are passed away, your
Kwa be careful sana kumchukia ndugu yako, mwanadamu yoyote,
seed is going to reap that. So be very careful to have hatred on your any brethren.
hata kupata
Even when you did not
utakuwa na neema, lakini familia yako, kikombe kile kitapita tu
receive, but your family or your seed will sow what you planted.
Na inasema hivi, maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna uharibifu.
Because those who plant on their flesh, they will reap corruption.
Lakini inaendelea inasema, bali apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
And those who plant in the Spirit, and in the Spirit they will reap the everlasting life.
Unapofanya mema, unapofanya mema, haufanyi mimi nikusifu, hata sikakusifu, lakini Mungu anaona unapotoa kwa upendo kwa ajili yangu, na Mungu atafanya jambo.
So you are to do good. So whenever you do good, when you do good to me, you do not wait for me to thank you. You do not wait for me to praise you. But God sees. God sees the love that you're showing unto me. And that is what God is going to do.
Haleluya, atafanya jambo
Amen. He will do something.
na utavuna baraka.
And
Lakini ukipanda mabaya utavuna mabaya, utavuna mabaya.
blessing. And if you plant evil, and that's what you're going to
Lakini apandaye kwa mwili atavuna
And he who plants,
uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
those who plant evil, they will reap corruption.
9 nasema tena, msichoke kutenda mema.
Do not be discouraged to do good.
Tena msichoke kutenda mema, tutavuna, tutavuna,
Do not be discouraged to do good. You will
tutavuna. Tusichoke kutenda mema. Sikia hapa nikwambie. Masikia sema.
harvest, yes.
Yeah. Kwa hiyo ndugu zangu, Wakristo wenzangu,
Brethren,
tuendelee kutafuta kwa bidii kuishi na watu,
let's continue to pursue peace with everybody.
ndipo tunaona mafanikio.
And that's how you're going to see success.
Hatujui kalenda.
We do not know the calendar.
Wale wanachukua watu na vani leo.
Those who went to get people today,
Mama mmoja akisema kwenye vani anasema kuna mtu mmoja amechukua kafa
there's a mom who said that there's a person who just passed away
hapa Missouri.
in Missouri.
Jana Jumamosi walikuwa kwenye msiba kuzika mzee fulani.
So yesterday they were at a funeral.
Wakati anakuja kwenye gari kwa highway,
So as they were coming in the highway, so the children wanted to go and help themselves.
watoto wakapenda wajisaidie. Akapaki gari baba huyu baba, watoto wakatoka wajisaidie.
He parked the car. The children came out.
Sasa yeye akatoka awaambie watoto wasiangalie, waangalie wasipigwe na gari.
So, and he told the children, be careful with the cars.
Akaambia watoto wakae vizuri wasipigwe na gari. Gari ikaja kumpitia na hapo hapo mauti ukamkuta.
And the car came and hit him and died.
Sasa kama Umekufa uko na bifu na watu.
So, If you died having problems with other people, you died without having peace with people, you died with sin, which God you are going to see?
Umekufa hauna amani na watu. Umekufa na dhambi. Mungu gani utamuona? Watu wanasema, tumehubiriwa habari za Yesu, za Mungu atakuja kuchukua kanisa. Mbona aje?
Someone will say, oh, we've been preaching that Jesus is coming to get a church.
Kifo kifika kwako,
When death has come to you, that is it.
yanaisha yote. Unasubiri hukumu.
You just wait the judgment.
Wanasema, nilikuwa naomba sana, nilikuwa naimba sana, nilikuwa nahubiri sana.
You will not say that I used to pray a lot, I used to preach a lot.
Matendo yako yote yanaandikwa.
All your deeds are written.
Na siku ile atakapokuja na mwaliko mkubwa, kitabu kitafunuliwa.
And that day, when he comes, he will open that book and read his name, Richard present, he will stand up.
Richard Preza, simama pale. Wewe uliiba, ulifanya hivi. Hapana. Ukilizwa kuna watu wanakuja kuna kama na kufunga na kutupa kwenye moto.
So by that time, there will be people there to just dump you in hell.
Ndugu yangu, hebu kaa. Kaa nyumbani kwako, hata kwenye gari.
Stay at your house. Be home.
Hebu angalia ukuu wa Mungu.
Even in your car, just look of the goodness of God.
Kuna watu wamekufa wana madigrii, ni madokta.
There's people who died with degrees.
Kuna watu wamekufa na pesa, matajiri.
There's rich people who if you look at them, you wonder, are they angels?
Kuna watu ukimwangalia hivi, huyu ni malaika, lakini anakufa. Nenda jela ukute watu wamefungwa miaka, haibaki tu kichwa tu, haibaki kichwa.
They have, you'll find them just remaining the Go to the hospital and see how people have become thin.
Nenda hospitalini uone watu wamekonda, wameisha. Lakini wewe Mungu amekuumba na unene wako usijivune.
But you, God who created you,
Kuna mtu yuko pale na kulinda.
do not boast because of that.
Leo akichukua tu akimalizia tu pa mababa
There's somebody who protects you. If he gets to decide you to go and just say,
nitanikimbia kama nikufa. Hata mke wangu atanikimbia yule.
even my wife will run away.
Nani sana maiti siku tatu siku nne? Ananuka, Lazaro tu, Lazaro ukufa. Dada zako wanaweza kukimbia.
Who has ever slept with a dead body?
Lakini asiyokimbia ni Yesu.
Lazarus, his sister went away from him, but Jesus Christ will not Jesus Christ will not depart from you.
Yesu hatakukimbia. Yesu hatakuacha. Watu wanakufa, hujui tarehe yako.
People die, you do not know your calendar.
Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Tuache hali za ujanja.
Check your life.
Mungu hazihakiwi. Mungu sio kutania naye.
God cannot be deceived.
Wakati umeamua kuokoka, okoka kweli kweli, si
So if you claim to be saved, do not be one game here with God.
uko hivi. Kaa sana, kaa vizuri katika wokovu.
Be stand by.
Hata uanguke, simama tena.
Just even if you stumble, you need to rise.
Tuko na madhaifu, hata mimi na madhaifu yangu. Kila mtu madhaifu yake, lakini tujitahidi kumpendeza Mungu na wanadamu.
You have to try your best to please God and people.
Muda wako unapoteza kama masaa mawili matatu kanisani.
So you find yourself spending 3-4 hours in church, and the last day like, I do not know you.
Alafu siku ya mwisho uambie sikujui, sikujui. Vijana, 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 wa mama, wa baba.
All youth, all mothers and fathers.
Usio mtoto kuna tu kwaya, maombi, Tafakari kwa hivi, je, ni leo akija kwangu nikifa, nitamuona Mungu?
You not just come out, oh, there's choir, there's just check your life and examine yourself and ask yourself, if he comes today, will I see him?
Huo ndio Ukristo. Tafakari kwanza, alafu utakuja kuangalia maisha yako.
Think about it. Think about your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu asikie.
God cannot be deceived.
Ukipanda mahindi utavuna karanga.
If you get to harvest maize,
Unavuna kile kile. Wewe fanya tu ujanja. Sema watu, chukia watu, fanya unataka, fanya tu.
just have hatred of people, whatever that you do.
Lakini ipo final.
But there is one day that you are going to.
Siku moja utajuta. Na tunaongea, unaweza kusema kama bla bla tu, unasema hivi.
We are just saying, it might be like we are just talking.
Ni ujumbe juu yako, juu yetu, tutengeneze.
This is a gospel or a message to you.
Tuangalie ni wapi.
So we may check where.
Lakini tabia za shetani anakuambia, anakuhubiri wewe. Yule pastor yule anakuhubiri. Mimi sijui maisha yako.
So the tactics of Satan, he will just bring that spirit in you to say, are they talking about you?
Angalia maisha yako. Acha ujanja.
No, it's not about you. Check your life.
Tengeneza maisha yako, siku moja umuone Mungu.
Check your life so one day you may see God.
Tusimame tuombe. Ni pesa niseme na Bwana, ni pesa saa moja niseme na Bwana, si pesa. Oh, tupe saa tuseme na Bwana, tupe saa moja tuseme na Bwana, tupe saa.
Karibu kwa maombi, mwambie Mungu ujumbe unaokuja una shabaha, sitakuita mbele. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu mahali uliko. Ninapokuja na shabaha, mwambie Mungu, usiangalie mtu mwingine pembeni, mwangalie Mungu, omba Mungu, mwambie Mungu akusaidie, akusaidie kutafuta amani na watu wote. Na mwambie Bwana afanye maisha mapya juu ya maisha yako.